Unafanyaga nini pale ambapo mtu anakuwa amekufanyia makosa alafu anahisi kama anakuweza? Yaani mtu kakukosea alafu anakujibu jeuri, kakufanyia chochote kibaya. Mimi huwa simwachii Mungu, mimi huwa naweza nikakushughulikia kinyumbani na uwezo wa kufanya chochote. Yaani sinaga habari ya kusema wewe unamwachia Mungu, mimi simwachiage Mungu. Na nikishakwambia eti wewe nimekusamehe, basi jua kuna kitu nafanya. Yaani siwezi kukuacha hivi hivi. Jana ni juzi kwanza nimenunua ng'ombe 50, nikaajiri watu wa kulinda, wao wenyewe wakaiba ng'ombe 2 alafu wakadisapia. Sasa niliwapa siku ya jana na hawajafanya chochote. Leo nataka niwashughulikie kinyumbani. Nataka nikuonyeshe namna gani ninavyowashughulikia kinyumbani. Njoo mdogo wetu. Njoo. Hapa niko na nazi 6 na niko na sindano 6. Hizi hapa. Yaani mtu mpaka akapata hela, jua kuna mambo mengi kafanya kwenye maisha yake. Mimi sikutamani mtu anirudishe kwenye haya mambo. Haya mambo ni mambo yangu ya kitambo nilikuwa nafanya. Sasa hivi nimekuwa nikaacha, alafu naona watu wananirudisha. Wananirudisha kwenye enzi zangu, enzi za ujana wangu. Enzi za ujana wangu nimefanya mambo mengi sana. Na naona mtu ananirudisha. Watu wananirudisha kwa hasira enzi za ujana wangu. Hizi ni sindano 6 naziweka hapa kwenye kinyesi ambacho ng'ombe wamekunya. Mimi simwachii Mungu rafiki yangu. Mimi nakushughulikia kinyumbani. Na hii naweka wazi. Mtu yoyote akicheza na mali yangu yoyote, mimi simwachii Mungu.